Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Wema Sepetu pamoja na Batuli wameingia katika bifu zito.
Sana. Kwa sababu bana Mabifu yazidi kuongezeka.
Mambo yanazidi kuwa ya moto.
Bifu limeisha na Kajala, mambo yakakaa poa, na alikuwa ameshaweka viapo vya kwamba mimi abadani sitakuja kumsamehe, mimi si nini nini, mimi imekuwa hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku tuliona Mungu alimshukia Roho Mtakatifu akawa amemsamehe.
Sasa hivi ameingia Batuli.
Sasa hivi tena kwenye kipindi cha kampeni ameingia Batuli.
Jamani, Batuli kwa wale ambao hamfahamu ni mwigizaji huyu.
Ni mwigizaji.
Ni mdada star sana, Bongo Movie huyu.
Bongo Movie.
Sasa Batuli bwana ameingia katika ugomvi na Wema Sepetu, na chanzo kamili wacha tu tukudodose. Unaona picha mbili ambazo ziko hapo. Unaambiwa au wa chini ni
Wanaonekana ni chipukizi.
au ni chipukizi, wa juu Wazee.
Ni wazee.
Alafu unaambiwa bwana kwamba hawa wa chini kiongozi wao ni Steve Nyerere.
Ni Steve Nyerere. Ambao kuna kina Wema, Wolper, wanani, Kajala, wengi sana, wengi sana.
Kuna kina Wema Sepetu, kina Wolper, kina Kajala, Masanja. Unaona? Lakini kwa juu kule hao ni wazee wakongwe, ambako kuna kina Batuli ndo kiongozi.
Kongwe kwenye game Batuli, yeah. Umeona?
Sasa unaambiwa kwamba za chini chini, unaambiwa kwamba hawa wa chini ambao ni wakina Wema Sepetu, kina Wolper Stylish, wakina Kajala Masanja, wenyewe wamepewa kipunga kirefu.
Kwenye kampeni hizi.
Yaani pesa ndefu.
Kwenye kampeni. Lakini hawa juu Pesa kidogo.
Hawa juu pesa ndogo.
Na Hela, kunywa tu hiyo nani.
Kamaje tu.
Sasa mabifu ndo akaanzia pale.
Mabifu ndo akaanzia pale.
Unajua pesa bana, tunasemaga pesa inaweza kusababisha ugomvi na ikamaliza ugomvi. Unaona? Kwa sababu hawa huenda wameumia. Unajua, yani mara kwanza nimeanza kuona vitu vya ajabu. Mara Batuli kamposti Wema Skeleton. Mara
Posti skeleton tu.
Wema Skeleton. Si nini nini. Kashangaa kwa nini?
Yaani ile skeleton ambayo ina mifupa. Jamani, tukisema skeleton maana yake ni kile yani kile kiungo, lile fuvu.
Lile fuvu yani. Yaani lile likiunzi. Wanasema Kiswahili kiunzi cha mwili. Yaani hana mfupa, yani miguu yapo lakini yani lipo lipo.
Sio hana mifupa, hana ngozi.
Hana ngozi, hana ngozi, yani kiunzi. Waswahili watakuwa wanajua kiunzi ni nini. Unajua bwana Kiswahili kigumu sana.
Sasa Batuli akaposti
Ambaye sasa anamaanisha yale mifupa yale ni Wema. Bonge hatari sana. Hatari sana.
Wema Sepetu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba shoga yangu, ukiacha uchawi mpaka brutiki utapata, kwa sababu Batuli hana brutiki kwenye Instagram yake Na ana followers wengi.
Na ana followers wengi. Okay.
So anasema kwamba shoga yangu, ukiacha uchawi mpaka brutiki utapata kutoka Insta, lakini uchawi na roho ya kukataa kuitwa mzee inakuchelewesha kujulikana na bwana Insta.
Bwana Insta hakutambui.
Jamani, hayo ni maneno ya Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Alafu akasema neno moja kwa mwanga wake wewe.
Da. Kwa ni majibizano ya hatari.
Ni bumper to bumper.
Ni hatari kiukweli. Tunashindwa tuongee nini sisi?
Neno kiza kizaza.
Da.
Mvua kitendo bado mkanda.
Mkanda. Hakuna Yuda, kuna Wawanga. Funga mkanda, kaza na kamba. Ni hatari sana.
Jamani, mambo yanazidi kuwa ya moto.
Sasa kwa maana yake kampeni na kampeni zimeanza, wana ugomvi umetokea.
Ugomvi.
Kwa maana yake kumbe unaweza kaisha tena kampeni zikaisha tena tukamwona Kajala na Wema ugomvi umetokea. Unajua, nilikuwa hata siongea nini, mambo yameniponyoka. Mambo ni mengi sana.
Sasa hapa hivi baada ya Wema Sepetu kuongea hivyo, naona huyu hapa shabiki yake akaja akasema kwamba unajua nimecheka sana ise. Wema Sepetu, wewe mwache msanii mkongwe. Basi ukijikuta anajitutumua wanajikuta wakongwe kama watapata mirathi vile. Afu utokee hapo, utokee hata msiba wa mkwe wa kiongozi yeyote, dada yupo sijui hanaga kazi au ndio mawindoni. Eti bwana, eti kitokea wa mkwe Kiongozi yeyote
Watu wana mambo. msiba wa mkwe wake na kiongozi. Ye yupo mkwe. Unajua mkwe wa kiongozi yule Batuli anakuwepo. Mashabiki hao wanaenda mbali sana hao.
Huyu hapa anasema kwamba ila da, nimecheka kweli kweli. Ustaa bila ajuza wa msimu hadi uchaguzi.
Kwamba ustaa wa Biajuza ni wa msimu hadi uchaguzi.
Ustawa. Okay.
Maana tangu mwaka 2015 leo ndio anazungumziwa. Uchaguzi ukipita tutakutana mwaka 2025.
Da, hao ni mashabiki wa Wema.
Ustaa wa mkongwe Batuli.
Haujulikani. Yaani mpaka pale utakapofika uchaguzi ndio tena atakuja atoe neno, waanze kumuongelea na atatafuta pa kuongelewa. Hatari sana.
Kuna huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu, hebu nipage ile video ya dada huyo kiajuza anachinjaga, kwamba alivyokuwa akichinja mbuzi, sijui ni wakafara. Anasema kwamba ubaya ubaya tu, hujui tuna jambo lake.
Umeamua wanataka kuanza kufukua makaburi.
Kwamba anasema kwamba huyu hajui tuna jambo lake, alikuwa anachinja sijui mbuzi.
Hatari sana. Porini huko unakuta hakuna damu ya mbuzi. Ni hatari sana.
Anasema kwamba uwi si atahama na mganga wake wa Tabora kaenda kudanga, badala ya hongwe vya maana anahongwa kutafutiwa mganga, eti nyota yake imefifia.
Oh, watu wana mambo. Kuna watu wanaanza kutafuta, yani wanaanza kuchimba. Kwa Batuli ameingia sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu Batuli ni mdogo sana kwa Wema.
Ndio maana akaenda kuchinja mbuzi.
Hata kama ameanza kwenye game kitambo, anavyodai kwamba yeye game kitambo sana, lakini kwa ustaa Wema tuna, yani akubali tu kwamba Wema kanizidi.
Lakini kwa ustaa
Wema anakuambia kwamba usingekuwa muwanga, usingekuwa na mambo ya ajabu ajabu, hata ile boutique ingepatikana kwenye akaunti yako ya Instagram, lakini kwa sababu wewe sio wa hivyo, utaisikia sana hiyo boutique.
Anasema kwamba uwi si atahama na mganga wake wa Tabora kaenda kudanga, badala ya hongwe vya maana anahongwa kutafutiwa mganga.
Okay. Ba, hiyo ni hatari kwamba nitakutafutia mganga, mfanye hiki na hiki. Da, watu wanakula maini kumbe kilaisi laisi. Unadanganya kutafutia mganga afu una
Kwa kwamba hapo siongezi neno nisije nikakumbuka mie. Huyu ni shabiki wa Wema Sepetu pia.
Okay.
Huyu shabiki mwingine wa Wema Sepetu akamwambia kwamba huo ni uoga wako tu, mimi niipate na posti hapa, tukutane mahakamani.
Da, wana hasira.
Kwa nini?
Wema atawatetea. Lakini Wema anashangaa na luka. Mimi siwaji. Siwaji ndio sasa sisi labda Wema sikama cha. Mimi sikujui. Hatari sana.
Kwa kwamba mpuzi yule dada na roho mbaya sana, watu hawamjui tu, anaweza kuua mtu yule.
Okay.
Hizo ni baadhi ya comment za watu bwana, ambapo wameweza kunali. Kurasa kwamba leo tupo na watu wa akiba. Watu wa akiba manake ndo wale cha wakongwe.
Ndo wale kile kikundi kile cha wakongwe cha kina Batuli.
Anasema kwamba leo tupo na watu wa akiba. Nadhani message ishakuwa delivered. Sasa zamu yetu sisi wapambe wa Instagram. Na unaambiwa hakuna mtu mchawi na mwenye husida kama yeye. Jamani, kiboko kabisa. Ukikaa kwamba ukikaa vibaya umechotwa unyayo.
Da. Kwa hiyo mdada huyo wanamchafua.
Sawa, mchawi.
Wanamchafua sana. Mwanga sijui nini, anachota unyayo anatembea nao. Anavaa mabuti, atachota kiatu kikaloka kiatu. Sasa kama ukishaamua kupambana na kiatu, unapambana na kiatu cha mgodini, bonge la buti lile, alafu kwa mbele na chuma, utaenda kuloga chuma, mimi mguu wangu haujawahi kudaka hata siku moja.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.